William Ruto, William, my friend William, nimekuomba kwa heshima na unyenyekevu kubwa sana, na kuomba at least uone kama you can reflect, na kuomba uende mpaka ile speech. Najua itakuwa kazi ngumu sana kuja kuamua like that, but saa zingine wanaume lazima tuambiane ukweli. Sasa nimekusihi tafadhali, enda pale kwa ile speech yenye Matiang'i amepeana pale Maryland, enda huko Google, enda YouTube, type there, uangalie ile speech Matiang'i amepeana, usikize a word by a word, sentence by sentence, paragraph by paragraph, usome na ukicontextualize. That is how when people discuss issues, that is the true picture of issues. Even those who are intending to fight for political positions, go and listen to what Matiang'i spoke. This is important. And if you have political insights, you are literate, you are learned, properly educated, guided by professionalism, listen to what Matiang'i addressed in that meeting. I want to tell you, Matiang'i highlighted a number of issues. He spoke to the people of Kenya. Don't or do not lose hope for your country. As much as kumeenda venye kumeenda, nchi imeharibiwa, kuwa vijana wetu kiholela holela na economy imeanguka kabisa. Don't lose hope for our country. Matiang'i addressed three issues zenye hata mimi ziliniguza. A country should have three things in place. Hiyo kitu hata imenishtua. Stability of a country. Stability of a country. Something very, very important. Reliability. Are we a reliable country? Then credibility. Are we credible? Those three things. Unfortunately, in this regime, we don't have any of those. That's why we cannot be trusted. Our financial institutions are unstable and cannot be trusted. Kenya is now an unreliable country that cannot be relied on because of bad governance. There's a question Matiang'i asked. If a country can target opposition leaders of another country, that is the case he was referring, I think, Besigye of Uganda. He was arrested in Kenya and deported to Uganda. Akafunguliwa mashtaka. Hiyo ilituharibia sifa zetu. We have also insecure institutions, financial institutions, zenye imeleta issue that we cannot be trusted by even those lending, ama those who gives money a country to be running. Interpol, he mentioned something about Interpol. Those are American security, whatever, I can just name them like the DCI operations like now in Kenya. Interpol listed a number of politicians in this country, Kenya. Ikasemekana hao watu wako na questionable integrity, wengine ni timu ya wash wash, wengine sijui ni timu gani. Matiang'i had warned over the same. Akasema consequences are going to be there. Those consequences have come to pass. What Matiang'i warned the country. That is how worse the country has gone. There's this, Gen Zs have come with a system, what Matiang'i quoted. Gen Zs have come with a system of a modern country. Modern country where Gen Zs want things be done the right way. Those are the quotes of Matiang'i. Things to be done the right way. So tumetoka ile mambo ya uzamani. Akasema mpaka this regime haijarealize kuwa what the young people of this country are talking about. How long will it take a government to listen to the young people, what they are concerned about, their grievances? So akaquote maandamano ilifanyika ya June 2024, watu wakakufa. Maandamano mengine imefanyika juzi ya 25th June 2025. Government did not listen. Ingine ya Sabasaba imekuja hapa, vijana tena wakauawa. How long will it take a government to listen to what the youths of this country are talking about? Matiang'i understands this country like back of his hand. That's what I was shocked. A cabinet minister for internal security, na waziri amekuwa kwa elimu, anakaelewa mambo ya education. Kuna kitu amesema ikanishtua sana. Eti Matiang'i used to wake up even 1 a.m. usiku addressing issues za insecurity. Kumbe akasema ukiwa waziri wa security hakuna siku utaambiwa congratulations ama happy birthday ama good work. Kila dakika ni crisis, crisis, crisis in the country. So he understands the country better than even you as president and Kipchumba Murkomen. And that's why I was asking people, Ruto fears Matiang'i because Matiang'i understands Kenya than even he does himself. So Matiang'i akiongea, this thing should be taken more serious, not but as a politician, but as a serious person who understands the affairs of this country. That's why I told you Ruto fears Fred Matiang'i. So for Kenya to prosper, Matiang'i is the deal. For Kenya to be modernized, Matiang'i is the deal. For Kenya to realize, to get this dignity back to track, Matiang'i is the deal. For to end corruption, to end tribalism and such, Matiang'i is the deal. Matiang'i does not even care about where do you come from. It's about, are you a Kenyan? And he is able to protect the country. So kudos for that speech. And I'm urging Ruto, take a quick measure. Go and go through that. Itaweza kuwa imekusaidia tukisonga mbele.
Kwa ukweli leo tumeona Ruto akiwa kanisa huko pande Ukambani, na kwa ukweli akasema mbele ya kanisa hawa watoto wajichunge sana na wajifunze kitu inaitwa nidhamu. Na we mwenyewe ukasema asiyofunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Hiyo umefanya mzuri. Na ukasema ile mambo mtu anafunzwa na mamake ndiye anafanyaga. Sasa wewe kwa ukweli Ruto, ile mambo sasa unafanya, kukula pesa za watu, kusema vijana washutiwe, kukula pesa za corruption, kuiba mashamba za watu, hiyo wewe umefunzwa na nani? Juu umesema kila mtu afunzwe na mama yake tabia. Hiyo wewe umefunzwa na nani? Na hata uko na mama yako, yeye ndiye alikufunza hivyo unafanya. Ruto, nakwambia ground iko mbaya sana. Ground saa hii iko mbaya. Eh? We mwenyewe watu wa opposition utaki hata wasalimie watu yao, utaki hata waende kanisa, unawatumania waende wapigwe na matear gas. Eh? Na marisasi na wafungiwe mabarabara na watu waashe tile maguts bado mnawatuma na wanasimamiwa. So nikuoneshane hiyo mambo, hata wewe umefunzwa na mzazi wako. Eh? Juu kwa ukweli wewe Ruto ungeenda tu mahali hivi unyamazage tu hivi, yani ukosage kujipiga kifua mbele ya wananchi. Mambo ya Riggy G kwanza imtoke kwa kichwa kabisa. Uongeage ile mambo unataka kufanya ama ile mambo umefanyia watu. Watu wangekuwa wanashika bifu hivyo wanashikaga. Lakini unaona kuja kuongea na kifua, kusema mpaka vijana wapigwe marisasi. Mbona vijana pia hao wasikasirike, waseme enough is enough. Na ndio unaona sasa kama country za nje zimesema hata ukienda huko na wheelchair hivyo unaenda kuomba omba pesa utapewa. Watu kama US wamekataa, Czechoslovakia wamekataa, Hiroshima wamekataa, German wamekataa, Machina wamesema hawezi kukupea kitu. Na China wamesema sasa watakuja kumdai mpaka pesa zao. Juu wewe hizo masheria unatumia hizo ni sheria za kifua za kuangamiza wananchi. China imekasirika sana. Sasa hapo ndio uliona Murkomen amekuja kusema ati askari sasa wa nini? Wajichunge sana. Watumie bunduki vile inafaa. Wasipige watu marisasi ovyo ovyo. Murkomen hiyo mambo aliongeaga juzi.
Lakini hiyo mambo wewe Ruto wewe ndio ulikuwa umeambiwa ukatuma nani? Juu watu walisema hiyo makantri za nje zilisema haziwezi kumpea pesa kama bado mnaua vijana. Hiyo vitu walikataa. Eh? Hata nini Bank Kuu ya Dunia ilikataa kutoa pesa. Na ulikuwa umeenda kukopa, walikataa. Sasa ndio umeona ni kunoma juu sasa makantri zote karibu zote saizi na kuondokea. Sasa Ruto wewe huwezi enda US. Ukienda US huko mpaka wazungu watakuimbia one term. Wazungu sasa wamekuwa makazini wetu. Hao kwanza ndio watakupigia ile nduru mbaya. Na bado wewe unakuja kujipiga kifua mbele ya watu. Ruto, hii gava hii sidhani iko mahali utaenda. Kila kitu Riggy G. Eh? Hebu sasa mkose kutaja Riggy G mwezi kama moja tuone ile maendeleo mtafanya. Juu sasa huyo ndio amekuwa maendeleo yenu. Hata akiwa US bado mna nini? Huyo mtu hata amekuwa na nguvu hata kuliko Raila bana. Riggy G amekuwa na nguvu. Hata sijaiona opposition mkali kama huyo. Mimi kutoka Kenya nianze kutupa kura, sijaiona opposition mkali kama huyu. Huyu mtu ni noma bana. Mpaka akiwa US bado mnataja. Kweli.